Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad khatama nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Ma khaba abadan man daa bihadhihi alayati almu'jiza almubaraka, hatokosa au hatotoka mikono mitupu yule ambaye ataomba dua kwa kupitia aya hii baada ya kuisoma aya hii yenye muujiza na hii aya yenye baraka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa wakashafa Allahu lahu kurbatahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo atamuondolea matatizo aliyokuwa nayo, atamuondolea shida aliyokuwa nayo ambayo imempata. Wanajahu minal mahalika au minal muhlikat, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanya awe ni mwenye kufaulu kutokana na mambo yenye kumwangamiza na mambo mabaya ambayo pengine yalikuwa yamwangamize ama adui ama jambo lile lolote lilokuwa baya ambalo ilikuwa inatakiwa aweze kuangamia. Wakadha Allahu hajatahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkidhia haja yake. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, sunnatil haja ndicho kinachotakiwa hapa. Umefikwa na mazito, umefikwa na matatizo, uko katika stage ya mwisho kabisa, basi swali sunnatil haja, swali sunnatil haja yenye rakaa mbili, na baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100. Sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam mara 100, na kisha baada ya hapo fanya istighfar miata marra, fanya istighfar mara 100. Sema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Waqra al-aya, soma hii aya sasa ambayo nakuelekeza hapa ni aya ya 62 Suratu Namli, aya nambari 62 Suratu Namli inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifa as-su'a wa yaj'alakum khulafaa al-ard ailahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Amma yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifa as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ardi ailahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Aya hii ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utaisoma 70 mara, mara 70, utairudia kuisoma mara 70 kwa nia, utakuwa unaisoma kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee lile tatizo lako. Amma yujibu almutarra idha daahu. Aya hii tafsiri yake inasema hivi, kuna mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayemjibu au anayemsaidia yule aliyezongwa na matatizo makubwa? Hakuna mwingine anayeweza kumsaidia na kuombwa isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio peke yake anapoombwa anamsaidia yule aliyofikwa na mazito, yule aliyefikwa na matatizo makubwa makubwa. Sasa aya hii baada ya kuisoma mara 70, kisha sasa thumma tad'u Allah hajataka, kisha utamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pale utafunguka, utaisema haja yako, lile linalokutatiza ndugu yangu mpendwa mtazamaji, liseme, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo mwenye kuondoa matatizo. Ya Allah, na kuomba uniondoshee jambo fulani. Omba kwa lugha yoyote ile, Mwenyezi Mungu akusaidia kuondolee lile balaa. Basi wallahi, limuda thalathat ayyam, fanya hivyo kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7, Allah atakuondolea lile tatizo na huwezi kuamini. Tuchukue hiyo ndugu zangu, ni mujarabu sana na tuifanyie kazi, lakini pia tusahau kushare na wengine waweze kupata fawaid, nasi tupata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.